Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi kuacha kukata miti na kutunza vyanzo vya maji ili kuirahisishia serikali dhamira yake ya kutekeleza miradi ya maji vijijini. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo mkoani Njombe katika ziara yake ya siku 6 mkoani humo, ambapo amesema miradi mingi ya maji vijijini inakabiliwa na changamoto ya kukauka kwa vyanzo vya maji kutokana na ukataji misitu hovyo. Tatu Abdallah anatuarifu zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameanza ziara yake mkoani Njombe kwa kukagua mradi wa vibanda vya wajasiriamali katika mtaa Magegere pamoja na kufanya mkutano wa hadhara katika viwanja vya polisi mjini Makambako. Akizungumza na wakazi wa mji huo, Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito kwa wananchi wa mikoa yote nchini kutunza vyanzo vya maji ili kuirahisishia serikali utekelezaji wake wa miradi ya maji.
Tumeleta bilioni 2 kutekeleza mradi katika mji wa Makambako ambao ndio tumeuchagua kama mji wa kati wa kibiashara kwa mkoa wa Njombe. Zoezi hili la utoaji wa fedha tunaendelea nchi nzima, kila wilaya, na jana nilikuwa Kiteto na baadaye nikaenda Kilindi. Nimewaambia mikakati yetu ya maji kule, ingawa wao walikuwa na migogoro, na nataka niwaambie wana Makambako, tuna serikali tunapata shida sana ya kupata maji kwa sababu vyanzo vyetu vingi vinakauka, mito mingi inakauka kwa sababu tunakata misitu.
Karangi Bwire ni mhandisi wa maji wa mkoa wa Njombe, ambapo amesema mkoa upo katika matayarisho ya awali ya kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa maji vijijini.
Mradi wa vijijini katika mwaka huu 2019/17 zimetolewa kiasi cha bilioni 1.7 ambazo zitatumika kwa vijiji vya Ibatu, Ngorongoro, Kiumba, Mtulingara, Ngorongoro na Ikeru.
Katika mkutano huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza halmashauri ya mji wa Makambako kuomba mpima ardhi kutoka mikoa jirani ili kupunguza migogoro ya ardhi.
Tumesema umechora ramani nyingi. Kesho mimi nikiondoka hapa kuanzia jioni lazima unapige simu kuhakikisha unampata kupitia mkurugenzi wako, mnapata mpima kutoka halmashauri yoyote aje hapa, mshirikiane huko ulikochorachora huko, mwanze kupima mara moja ili mtangaze viwanja kwa wananchi, wananchi wapate viwanja ili waweze kujenga.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amesema mkoa wake una tani 17,000 za chakula ambazo zinatosha kulisha mkoa huo.
Kwamba tuna akiba ya chakula ya tani 17,000 katika hifadhi yetu. Kwa wale wote wanaobeza na kufikiri kwamba serikali yetu haijaweka akiba kwa ajili ya wananchi wake, naomba nikuhakikishie kwamba mimi kama mkuu wa mkoa, kwa niaba yako na kwa niaba ya serikali, nimekwenda kukagua mwenyewe na chakula kipo kimetunzwa katika mazingira mazuri.
Naye mbunge wa Makambako Deo Sanga ametumia fursa hiyo kumwomba waziri mkuu kusaidia uboreshaji wa kituo cha afya.
Kwamba pale sasa shughuli za upasuaji madaktari wanasema zitaanza mwezi wa pili. Tunaendelea kufunga vile vifaa ulivyotupa, lakini tuna wodi pale ambayo madaktari wanasema hawawezi kuanza kufanya shughuli za upasuaji kwa sababu wodi ile ya kulaza wale waliopasuliwa haijakamilika. Ombi baba, tunaomba milioni 140 ili tumalize wodi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imepanga kuboresha sekta ya afya ambapo tayari imeshatumia bilioni 72 kwa ajili ya ununuzi wa madawa na vifaa tiba. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.